يا ذا الأسماء الحسنى.
Leo nyinyi mnafahamu ndugu zangu katika imani, bali nyinyi mnaelewa kwa wangapi walikuwa na walikuwa ni watu wa kawaida tu, lakini walipokabidhiwa mali za Waislamu wakanenepeana na kunenepeana. Sasa watambue unene ule, basi nyama zile zimeota kwa dhulma, kwa kufanya dhulma, basi watambue annaru aula bi, watambue kuwa moto ni halali, zitachukua nyama zile, maana yake wataingizwa motoni, waliyadhu billah. Allah sote atulinde na moto, ndugu zangu katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua za watu wa aina tatu Allah anazijibu kwa haraka bila shaka. Akasema thalathun da'awatin mustajabat la shakka, dua za watu wa aina tatu Allah anazijibu haraka sana. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'watul mazlum, dua ya mtu ambaye aliyedhulumiwa. Ndugu yangu katika imani, kuwa mbali sana na dhulma, usikurubie dhulma, kwani yule ambaye unayomdhulumu na Allah akatambua kuwa umemdhulumu, akinyosha mikono juu, Allah hamrejeshi yule bwana, balaa litakukuta. Kwa ushahidi wa hadithi hii, da'watul madhlum, fattaqu da'watal madhlum. Mtume anasema katika hadithi nyingine, iogopeni da'watul madhlum. Utapoaminiwa cha mtu basi kitekeleze, usiwe mghishi. Kuna watu leo wanawekezwa amana za watu, amana inawekezwa baada ya siku kadhaa, anasema bana, niliibiwa bana. Sasa utanilipa lini bana? Wakwambia nimeibiwa bana, kumbe hajaibiwa, anajinufaisha yeye mwenyewe. Atambue, afanye ujanja, kwa sababu kuna siku ya judgment, yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, siku ambapo watasimama watu kwa Mola wa walimwengu. Utamweleza nini wakati Allah anakuuliza wewe? La pili, sababu ya pili ni husulu tabadhuli fi libasi wal hay'a, kupatikane udhalili katika mavazi. Pale ambapo tunataka kumwelekea Allah, tusiwe tumevaa nguo zetu za kifahari, tusivae nguo zetu nzuri, tuoneshe udhalili kwa Allah, kwa sisi chochote chochote. Na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya pale ambapo alipokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mvua. Alikuwa anavaa nguo ambayo haionyeshi fahari. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida waliyan murshida. Thumma as-salatu was-salamu al-atammani al-akmalan ala al-mab'uth rahmatan lil-alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ummat al-Islam, awali ya yote, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na maswahaba zake, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakuna kilicho bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama kumcha yeye. Allah subhanahu anasema katika suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah anasema, enyi ambao mloamini, mcheni Allah na mnene yaliyo ya kheri na yaliyo ya kweli. Mkiyafanya hayo, Allah ameshaahidi na akaichukua dhamana hiyo kuwa atatengeneza mambo yetu. Na si kutengeneza tu mambo yetu, Allah atatusamehe na makosa yetu, madhambi yetu ambayo yote tuliyofanya Allah atatusamehe. Lakini kinyume chake, kama tukumcha yeye, basi tutarajie ghadhabu zake na adhabu zake. Kwa hakika hakuna mmoja wetu yoyote yule anaweza kuvumilia ghadhabu za Allah na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ummat al-Islam, tukiwa katika miezi mitukufu, miongoni mwa miezi mitukufu mwezi wa Rajab, unwani ya khutba ya leo itakuwa min asbabi ijabati dua, sababu Allah subhanahu wa ta'ala kukubali dua. Mtakuwa nami Waislamu wa Tanzania au Waislamu wa ulimwengu mzima, dua zetu tunamwelekeza Allah subhanahu wa ta'ala siku zote, tukiwa tunataka tupate dola ya Kiislamu. Itikafu mbalimbali zimefanywa, vikao mbalimbali vimefanywa vya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afanikishe haya ambayo tunayoyataka. Lakini siku zinasogea, miaka inakimbia, watu wanakuwa wazee, watu wanakufa, lakini hilo bado halijatekelezeka, au Allah subhanahu wa ta'ala hajatukamilishia hilo. Sasa leo nimeona katika Ijumaa hii tuangalie vitu gani ambavyo ni vikwazo au ni visababishi gani ambavyo tukivifanya itakuwa ni sababu tukinyanyua mikono yetu Allah subhanahu wa ta'ala atatuitikia na kutekeleza haya, bali na baadhi yetu kuyaona haya kabla bado hatujazikwa bado. Sababu ya kwanza itakitofanya dua ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie. Sababu ya kwanza ni italatu safar. Mtu akiwa safarini, na hasa safari ndefu, akanyosha juu mikono, Allah subhanahu wa ta'ala anaitikia dua hiyo. Ummat al-Islam, hilo Allah subhanahu wa ta'ala analieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam pale ambapo alipoitaja hadithi ndefu kabisa ya inna Allaha ta'ala tayyibun, kisha akataja yule mtu ambaye yutilu safar, safari yake ndefu, akanyosha juu mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na laiti mtu yule ambaye alikuwa katika safari ile, kama si vikwazo ambavyo alivyokuwa navyo kutokubaliwa dua yake, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala angeikubali dua yake. Rawa Abu Daudi wa Ibn Majah wa Tirmidhi katika hadithi ya Abi Huraira Anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal thalathun da'awatin mustajabat la shakka fihinna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dua za watu wa aina tatu Allah anazijibu kwa haraka bila shaka. Akasema thalathun da'awatin mustajabat la shakka, dua za watu wa aina tatu Allah anazijibu haraka sana. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'watul mazlum, dua ya mtu ambaye aliyedhulumiwa. Ndugu yangu katika imani, kuwa mbali sana na dhulma, usikurubie dhulma, kwani yule ambaye unayomdhulumu na Allah akatambua kuwa umemdhulumu, akinyosha mikono juu, Allah hamrejeshi yule bwana, balaa litakukuta. Kwa ushahidi wa hadithi hii, da'watul madhlum, fattaqu da'watal madhlum. Mtume anasema katika hadithi nyingine, iogopeni da'watul madhlum. Kundi hilo la aina ya kwanza. Kundi la pili, wa da'watul musafir, na dua ya msafiri. Siku zote kuna sunna ambazo sisi tumezisahau kabisa, bali wala hatutaki kujifunza sunna hizo. Sunna za kumsindikiza msafiri, alafu ukamwambia msafiri au akalitambua msafiri akakuombea dua, tumelisahau kabisa. Tunaagana na kupeana pongezi, lakini hakuna chochote ambacho kinachofuata baada yake. Kikubwa utasahau kama ulikaa naye wiki mgeni nyumbani kwako, kumwambia msalimie fulani, na mwambie barua yake bana naipata. Hii ni lugha ambayo tunaizungumza siku zote. Hili tumelisahau Waislamu. Na si hili tu, si sunna nyingi tumezisahau. Uislamu tumeutupa juu ya migongo yetu, kisha tunataka Allah atufanyie mambo mazuri. Haiwezekani. Ikiwa Uislamu tumeutupa juu ya migongo yetu, tutambue Waislamu kwa Uislamu huo ambao tunaotaka Allah atuletee Uislamu huo hakuna. Hakuna wewe Muislamu unaojifanya kupigania Uislamu, lakini wewe Uislamu hutaki kuusoma. Unachangana mambo, unachangana bid'a na sunna. Hakuna. Kuna mtu amerushiwa katika WhatsApp, watu wanakwenda kuzika, wanatoa takbiri kama wanaswali Idi. Hiyo umeipata wapi Waislamu? Takbira zile zaidi ndio mtu anasindikizwa anakwenda kuzikwa. Hakuna vitu hivyo. Huu si Uislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Ni Uislamu wa kijanja janja tu, watu kuona hapa labda nifanye hivi nifanye. Katika Uislamu hakuna labda nifanye hivi au nifanye hivi. Hakuna Uislamu huo ndugu zanguni katika imani. Uislamu ni kukaa chini kusoma, kuambiwa hiki sahihi na hiki si sahihi. Usichangane katika Uislamu. Kwa hiyo nadhani kwa kupitia membari hii, ndugu katika imani, mtalitekeleza hilo pale ambapo msafiri anapoondoka kuacha dua kwako. Hilo kundi la watu aina ya pili. Kundi la watu aina ya tatu ni da'watul walidi liwaladihi, dua ya mzazi kwa mtoto wake. Mzazi atapoomba dua kumwombea mtoto wake, sawa liwe la kheri au liwe la balaa, na hasa dua la balaa. Wewe mtoto hutaki kumsikiliza mzazi wako. Mzazi atapomwambia Allah, huyu mtoto nimemzaa mimi, angalia anavyonidhalilisha, basi tambua mambo yako yatakuwa ovyo. Na tunashuhudia kuna watu walikuwa na mambo mazuri, walikuwa na mipango mizuri, lakini walipoacha kuwafanyia wema wazazi wao, leo mambo yao ni mabaya, ni mabaya kushinda maelezo. Matokeo yake mtu kiujanja ujanja tu anakwenda kwa mtu anamwambia, wewe bana tia ubani bana, kwani maiti siku nyingi hajapata chakula. Eti ubani wa maiti ni chakula.
Na kwenda makaburini kwenda kufagia makaburi. Hasha wakalla, ndugu zanguni, sivyo hivyo. Huo ni Uislamu wa kitapeli, huo Uislamu wa kisomjisomji tu. Lakini Uislamu ni mafundisho. Uislamu tunachotakiwa sisi ni kuwafanyia wema wazazi wetu, sawa sawa wapo hai au wazazi wameshakufa, tunatakiwa tuwafanyie wema ili zile kheri ziendelee sisi kutupata. Hebu imagine Muislamu, pale ambapo unapomfanyia wema mzazi wako, alafu mzazi akanyosha juu akasema, Allah mzidishie mtoto wangu huyu, kile kidogo anachopata mwekee baraka katika hicho. Unaonaje kheri ambazo Allah atakupa? Lakini ni nani analikumbuka hilo? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kupitia khutba yetu hii ya leo Ijumaa, juu ya membari hii, napenda kulikumbusha hilo, tusiwadharau wazazi wetu, kwani mzazi atapoomba dua, tambua Muislamu, dua hiyo la yurad, dua hiyo haitorejeshwa moja kwa moja. Kama balaa utalipata ambalo wewe hujui, utamtafuta mchawi, kumbe mchawi wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, sababu ya kwanza ya dua kujibiwa ni italatu safar, safari kuwa ndefu. La pili, sababu ya pili ni husulu tabadhuli fi libasi wal hay'a, kupatikane udhalili katika mavazi. Pale ambapo tunataka kumwelekea Allah, tusiwe tumevaa nguo zetu za kifahari, tusivae nguo zetu nzuri, tuoneshe udhalili kwa Allah, kwa sisi chochote chochote. Na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilifanya pale ambapo alipokuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mvua. Alikuwa anavaa nguo ambayo haionyeshi fahari, alafu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unamuomba Allah, uko smart, unameremeta, unakosa wewe, una zile sababu zile ushazipunguza tayari. Hebu onesha udhalili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ummat al-Islam, hayo si maneno yangu, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam muallimul umma amelieleza katika hadithi hii ifuatayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, rubba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la abarrahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, huenda mtu ambaye mchafu, aghbara, nywele zake zimeingia vumbi, mtu huyo dhalili, dhitimraini, nguo zake zimechakaa, madfu'un bil abwab, anapogonga mlango kuomba, nyinyi mnamsukuma na kumfukuza, mnamuona kama mwendawazimu, mnasema huyu chizi huyu. Kumbe mtu ana haja akaja kuomba, ana shida, pengine ni msafiri amekatikiwa na safari, ni mtu dhalili, anakuelekea wewe, anasema naomba unisaidie, pengine sijala, unavyoniona hali yangu hii ilivyo, sijala mimi na nina familia. Madfu'un bil abwab, mnafunga milango na kuwafukuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau aqsama ala Allah, mtu huyu kama angeapa kwa Allah na kumuomba Allah, wewe upate na balaa, basi la abarrahu, dua yake Allah angeipokea. Wewe hautambui Muislamu, pengine kuharibikiwa mambo yako ni ulimfukuza mtu kama huyo, ulimuondoa mtu kama huyo, ukamwona ni mwendawazimu chizi, akasema basi Allah aloninyima mimi, basi na wewe akunyime. Hebu fikiria Muislamu dua hii akisema, anasema lau aqsama ala Allah, mtu huyu angeapa kwa Allah na akamuomba Allah, la abarrahu, basi Allah angelikubali dua yake. Kwa hiyo ummat alislam, tusipende sana hawa watu tunaoona dhalili, nguo zao zimechakaa chakaa, kuwaona si lolote si chochote, na sisi kuwafukuza. Kama una chochote mpe, kama una mwambie maneno mazuri, na kama una kidogo basi mpe, kwa sababu aliwahi kuja mtu mmoja, mwanamke mmoja kwa mama Aisha radhiallahu anha.
Alikuwa anamuomba chakula akiwa na mabinti wawili. Mama Aisha akaingia ndani, akatoka na tende moja, tende moja. Nikisema tende bimaana kokwa ya tende moja. Akatoka nayo Mama Aisha ndani, akaja akampa, akasema ndani sina chochote, nilichokuwa nacho ni hiki. Akampa yule mama. Yule mama akiwa na mabinti wake wawili wale, ile tende ya kuila yeye yote aliikata katikati. Mmoja akampa binti yake mmoja, na nyingine akampa binti yake. Mama Aisha ikawa ni somo kwake, akamwambia angalia mwanamama huyu, chakula chake, chakula hakula yeye, bali wala kipande kukata yeye, kawapa mabinti zake. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimulia, na hadithi ikaendelea. Ummat al-Islam, kupitia memba ninarudia tena, kama ulikuwa ulijui, basi sasa elimu ishafika kwako, litekeleze hilo ukiwa moyo wako msafi, Allah atafungua milango ya riziki yako. Lakini unaweza kuiona milango ya riziki migumu, kumbe watu kama aina haa au aina hii ambayo nimeitaja hapa, wewe unawadharau na kuwafukuza, bali na kuwatafutia bakora na kuwachapa. Hilo kundi au hilo ni sababu. Sababu ya pili. Sababu ya tatu kukubaliwa dua ni maddul yadaini ila samaa, ni kunyosha mikono miwili kuelekeza mbinguni. Kuna watu kwa elimu chache na kwa jazba katika elimu waliwakataza watu kunyosha mikono katika maeneo. Hakan kuna maeneo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kunyosha mikono. Hayo yapo, hayana shaka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza na masahaba walimuona katika hayo maeneo hakuwahi kunyosha mikono. Lakini katika maeneo tu ya kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyosha mikono. Katika maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana ananyosha mikono anaomba ni juu ya membari kama hivi nilivyokuwa mimi hapa juu ya membari. Na kama kuna khatibu anaomba dua amenyosha mikono namna hii na nyinyi mkanyosha mikono, hiko kitu ni bid'a, ni uzushi katika dini. Ila Mtume alipokuwa anaomba mvua akiwa juu ya membari kama hivi nilivyokuwa mimi, ndipo alipokuwa ananyosha mikono. Tena anasema balagha rasul, Mtume alikuwa ananyosha mikono mpaka bayadha ibtihi unaonekana, mpaka weupe wa kwapa zake. Anasema aghithna ya Allah, aghithna ya Allah. Lakini kama alikuwa anaomba tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anyosha mikono. Lakini katika maeneo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyosha mikono. Na kunyosha mikono, ndugu zangu katika imani, ndiyo min adabi dua, ndio miongoni mwa adabu za dua. Rawa al-Imamu Ahmad wa Abu Daudi wa Tirmidhi min hadithi Salman al-Farisi radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ananena, anapokea Salman al-Farisi hadithi hii, anasema inna Allaha ta'ala hayyun karimun, hakika Allah mtukufu ni mwenye haya alafu ni mkarimu. Allah ni mwenye haya alafu ni mkarimu. Yastahi, Allah anaona haya, idha rafaa ar-rajulu ilayhi yadayhi, pindi mtu anaponyosha mikono yake miwili kumwelekea na kumuomba yeye, an yaruddahum sifran khaibin, kwa Allah mikono ile airudishe sifuri, hakuna kitu. Anaona haya Allah. Tusifikirie labda kumwomba Allah bila kunyosha mikono ni katika adabu dua. La, adabu dua ni kunyosha mikono, ila katika maeneo ambayo hayo nimeyataja, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba walimuona hakunyosha mikono. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama kuna mtu atakwambia kuwa kunyosha mikono ni bid'a, mwambie kunyosha mikono si bid'a, bali kuna maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyosha mikono. Na ushahidi katika hadithi ya Salman al-Farisi huwa inna Allaha hayyun karimun, kuwa Allah ni mwenye haya alafu aya Allah ni mkarimu. Yastahi, Allah anaona haya, idha rafaa ar-rajulu ilayhi yadayhi, pindi mtu anaponyosha mikono kwake yeye, an yaruddahum sifran khaibin, Allah kuirejesha mikono hiyo ni sifuri kabisa. Ummat al-Islam, hiyo ni sababu ya tatu. Na sababu ya nne kukamilisha khutba hii ya kwanza, Ni ilhau ala Allahi azza wa jalla, kufanya ilhah. Ilhah maana yake kuomba mara kwa mara dua, sio umeomba leo basi ukasema Allah hajanipa basi. La, tuliha fi dua, unatakiwa ufanye takrir, urejee mara kwa mara dua. Kuna watu wanasema mimi toka nimuombe Allah mpaka leo hajanipa. La, unatakiwa uombe tu, uombe, uombe, uombe. Ilhau fi dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia mama yetu Aisha radhiallahu anha ambaye ameipokea hadithi hiyo, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qala al-abdu ya rabbi arba'an, pindi ataposema mja ya Allah, akamwita ya Allah mara nne, Allah anasema labbaika abdi. Allah anaitikia kusema labbaika ya abdi, unataka nini? Sal tu'ta, omba upewe. Allah anasema wewe utambui unapomwita ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah anasema labbaik, anaitikia. Ndio maana tukakataza baadhi ya dua za watu wanaiomba, wanaomba tofauti, wanamwita Allah mpaka anaitikia labbaik, alafu hawamuombi. Kuna watu siku zote wakikaa wanasema ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, alafu wanaenda zao. Allah kashaitikia mara ngapi hapo? Labbaika, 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 labbaika. Niombe basi, sal tu'ta, omba upewe. Unamuita tu wewe. Kwa hiyo dua kama hii tunatakiwa tuzirekebishe ndugu zanguni. Tukimwita Allah kwa jina lake basi tumuombe, ya Allah lutuf bina, ya Allah tunakuomba kitu fulani tupe, ya Allah tupe kadha, ya Allah tupe nguvu, ya Allah tupe hiki. Ndio Allah anasema sal tu'ta, omba upewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, sababu zipo nyingi sana, lakini hatuwezi zote kuzieleza katika member kwa sababu wakati hautoshi. Lakini leo tosheka na hizo sababu takriban nne hizo, nne hizo uzifanyie kazi. Sababu ya kwanza ndugu zanguni ni kurefusha safari. Sababu ya pili, uwe unaonesha udhalili kwa mavazi yako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya wakati anaomba mvua. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitafuta kile kilemba chake kimechakaa chakaa akakivaa, ndio akaelekea katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya tatu ni kunyosha mikono miwili kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah atukubalie dua yetu. Sababu ya mwisho ambayo tumeieleza punde tu ni ilhau fi dua, kufanya tikrari katika kuomba. Ima Allah kumwita zaidi ya mara moja katika kikazi, au Allah kumuomba leo, kesho, kesho kutwa, tondo kutwa, hakadha. Unatakiwa usikate tamaa ili Allah subhanahu wa ta'ala atupe yale ambayo tunatarajia kutupa. Tuelewe ndugu zanguni hayo ili tuyafanyie kazi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wal bayan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, baada ya kueleza khutba yangu ya kwanza sababu za kujibiwa dua, ili Allah dua zetu ambazo tunamwelekezea yeye atukubalie kutupa kile ambacho tunachokitaka, atupe kile ambacho tunachokitaka. Nimezieleza kwa upana, japo nimeeleza sababu chache tu na sababu ziko nyingi, lakini kwa uchache mtosheke zile nne ambazo nimezieleza katika hutuba ya kwanza. Sasa hii hutuba ya pili, baada ya kueleza sababu za kujibiwa dua, sababu za kujibiwa dua, hutuba ya pili tutaangalia sababu za dua kutojibiwa, sababu ya dua kutojibiwa. Ili mradi tuwe fair, tutaje sababu. Ukisha kujua sababu za kujibiwa dua na uelewe sababu za kutojibiwa dua, ili zile uzifanye Na hizi uepuke nazo, ili dua yako Allah ijibu, uepuke na hizi. Sababu ya kwanza ya kutojibiwa dua ni atawassu fil haram, watu kujiachia katika haramu. Yani watu wanafanya haramu na haramu kwao ni mafuta tu, na haramu kwao ni jambo la kawaida tu, wala hakuna atakayekemea, na yule atakayekemewa naye anaona kana kwamba huyu anamuonea Allah. Tukifanya hivyo Allah hawezi kujibu dua zetu katu, tutaomba na tutatoka machozi ya damu. Tena atawassu fil harami, katika kula vyakula vyetu tunavyokula vya haramu, wa sharban au wa shurban, na hivi vinywaji vyetu tunavyokunywa, sivyo hivyo tu, walibsan, na mavazi yetu tunayovaa ya haramu. Kwa hiyo kuanza kula chakula, vinywaji, mpaka mavazi, tambua tukifanya vitu hivyo vyote, tukila vya haramu, tukinywa vya haramu, tukivaa vya haramu, hakuna, never, Allah hatojibu dua. Mnakumbuka katika ile hadithi ambayo nimeisoma kwa mara ya kwanza mwanzo kabisa, huko mwanzo, mtu yule ambaye yutilu safar, safari yake ni ndefu, akawa ananyosha mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu yule malbasuhu haram, mavazi yake yalikuwa ni haram, wa mashrabuhu haram, na vinywaji vyake alivyobeba ni vya haram, bali wa ghudhiya bil harami, amelishwa vya haram. Kwa hiyo ni haram tupu mtu huyu, kalishwa vya haram, kavaa vya haram, kanywa vya haram, kala vya haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa anna yustajabu lahu, vipi mtu huyu dua yake itakubaliwa? Hii hapa anna lil istibad, Allah anasema haiwezekani dua yake ajibiwe mtu huyu. Amekula vya haram, amekunywa vya haram, amevaa vya haram, yeye mdanganyifu, utapeli tu, mara kamuua yule, mara kafa baba yangu amekufa, mama yangu amekufa, anakula tu na watu wanamchangia tu. Tambua anakula haramu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu huyo vipi atajibiwa? Ndipo katika kisa cha Saad ibn Abi Waqas, katika hadithi ambayo Abdullah ibn Abbas ameipokea hadithi hiyo, anasema tuliyat inda rasulillah au talaitu inda rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas anasema nilisoma aya hii mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya gani? Ya ayuha nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni vilivyo ardhini vilivyo vya halali tena vilivyo vizuri. Abdullah ibn Abbas anasema aya hii nimeisoma mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Sa'd ibn Abi Waqas, alikuwa Sa'd mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ud'u Allah an yaj'alani mustajaba ad-du'a. Sa'd ibn Abi Waqas akamwambia ya Rasulullah, niombee mimi kwa Allah niwe dua yangu inakubaliwa, niwe ni mwenye kukubaliwa dua. Kuna watu wanakubaliwa dua na mimi niwepo humo, niwemo humo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa masharti machache tu, ukitaka ukubaliwe dua, akasema atib mat'amaka takun mustajaba dua, chakula chako kifanye kiwe ni cha halali, kinywaji chako kiwe cha halali, basi utakuwa wewe ni mwenye kujibiwa dua. Kwa hakika mtu anayetoka akaenda akaweka pale kijiwe, pengine anauza karanga, anatafuta riziki ya halali, mtu huyu ni bora kuliko ni mtu ambaye anaombaomba alafu anadanganya danganya, atambue anakula vya haramu. Kwa hiyo akaambiwa atib mat'amak, bas fanya vizuri, kifanye vizuri chakula chako kiwe ni cha halali, bas takun mustajaba dua, utakuwa ni mwenye kujibiwa dua. Kinyume chake utakuwa ni mwenye kutojibiwa dua. Akasema walladhi nafsi biyadi walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda, hakika mja yoyote, la yakdhifa luqma, anaichukua tonge anaitupa, tena tonge hiyo alharam, tonge hiyo ni ya haram, fi jawfihi, katika tumbo lake, Ma yataqabbalu Allahu minhu amalan, tonge hiyo inakuwa ni sababu Allah hakubali amali yake yoyote. Wangapi wanatupa vya haramu? Bali kuna watu wamekabidhiwa mali za Waislamu lakini zikawa mali zao, wanakula haramu watu hawa. Tunatakiwa tuwanasihi kupitia membari hizi, watambue na waelewe kuwa Allah hatokubali matendo yao kwa sababu wanavyokula ni vya haramu. Tena anasema Allah hatoikubali amali yake yoyote. Akasema wa ayyuma abdun, na mja yoyote, nabata lahmuhu min suhtin, nyama yake imeota, yani amepata unene, alikuwa mwembamba lakini kanenepa baada ya kuwa anakula vya haramu. Suhtin, anakula vya haramu. Anasema nyama ile iliyoota, fannaru aula bihi, nyama ile moto ni halali yake. Leo nyinyi mnafahamu ndugu zangu katika imani, bali nyinyi mnaelewa kwa wangapi walikuwa na walikuwa ni watu wa kawaida tu, lakini walipokabidhiwa mali za Waislamu wakanenepeana na kunenepeana. Sasa watambue unene ule, basi nyama zile zimeota kwa dhulma, kwa kufanya dhulma, basi watambue annaru aula bi, watambue kuwa moto ni halali, zitachukua nyama zile, maana yake wataingizwa motoni, waliyadhu billah. Allah sote atulinde na moto, ndugu zangu katika imani. Ummat alislam, hakika dhulma ni kitu kibaya sana. Adhulma dhulumatun yawm alqiyama, dhulma ni viza siku ya Kiyama. Tafuta chako cha halali. Utapoaminiwa cha mtu basi kitekeleze, usiwe mghishi. Kuna watu leo wanawekezwa amana za watu, amana inawekezwa baada ya siku kadhaa, anasema bana, niliibiwa bana. Sasa utanilipa lini bana? Wakwambia nimeibiwa bana, kumbe hajaibiwa, anajinufaisha yeye mwenyewe. Atambue, afanye ujanja, kwa sababu kuna siku ya judgment, yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, siku ambapo watasimama watu kwa Mola wa walimwengu. Utamweleza nini wakati Allah anakuuliza wewe? Tambua siku ya Kiyama nyayo za mja hazitaondoka mpaka aulizwe mambo manne. Katika mambo hayo mtu ataulizwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yake ameichuma kutoka wapi na katika jambo gani ameitumia. Ummat alislam, tumalizie na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema la yaqbalu Allahu salata mri'in, Allah haikubali sala ya mtu yoyote, fi jawfihi haramun, katika tumbo lake kuna kitu cha haramu kakiweka. Yani kala kitu cha haramu. Kitu cha haramu maana yake hapa sio kilaji labda pombe wala nini, kala kitu cha kudanganyifu, yani chakula chake alichokula ni cha haramu, kafanya dhulma, kanyang'anya, kadanganya, alafu akatia akapata nguvu, alafu akaja msikitini. Atambue mtu huyo swala yake bure, hamna kitu, kwa sababu Mtume anasema la yaqbalu Allahu salata mri'in fi jawfihi haramun, Allah haikubali swala ya mtu yoyote ndani ya tumbo lake kuna vitu vya haramu. Ummat alislam, kwa khutba ya kwanza na khutba ya pili ambayo imeeleza khutba ya kwanza sababu za kujibiwa dua na khutba ya pili sababu za kutojibiwa dua, tuzizingatie ndugu zangu. Hizi ambazo khutba ya pili tuziepuke, tuwe nazo mbali kabisa, ama zile tuzifanye ili Allah akubali dua yetu, Allah akubali dua yetu, kwa sababu kilio chetu chote tunamwelekezea Allah siku zote. Allah atupe dola, Allah atupe Uislamu uliothabit, Allah atupe kadha, Allah atupe kadha. Kwenye wasiokuwa na mali Allah awape mali wanaomba, wasiokuwa na watoto Allah awape watoto. Lakini sababu pengine tunafanyaje? Tunazikosea. Au tuna mambo katika hii kama haya kutuba ya pili tunayafanya yanakuwa ni sababu ya Allah kutojibu dua. Kwa hiyo tuepuke nazo sababu hizi ndugu zangu, na zile tujikurubishe nazo ili Allah atukubalie dua yetu. Ala wasallu ala nabiyikum alkarim haythu amarakum Allah qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيته يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.